Tukitoka kule Kakamega tuelekee hadi Taita Taveta kunani. Ripoti ya idara ya afya Taita Taveta inaonyesha wasichana 1229 walio kati ya umri wa miaka 10 hadi 19 walipata ujauzito katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Kiwango cha juu cha umaskini Taita Taveta kimetajwa kuwasukuma wasichana hao kujihusisha kimapenzi na wanaume wa kujitafuta ama kujitafutia karo na chakula pale nyumbani. Mwanahabari wetu basi Ezron Kimari ana taarifa hii kamili kutoka Mwatate, ambapo Jen Wakio na Lucy Wanjala ambao si majina yao halisi ni baadhi ya waathiriwa.
Kulingana na takwimu za idara ya afya Taita Taveta, zaidi ya wasichana 1229 walio kati ya umri wa miaka 10 na 19 walipata ujauzito, huku wengi wao wakikatiza masomo na kutelekezwa na wanaume hao. Hali hii imechangiwa na kiwango cha juu cha umaskini katika jamii.
Katika kaunti yetu ya Taita Taveta kwa sasa, tukiangalia takwimu ya kuanzia July 2025 to June 2026, which is now the financial year, hiyo ya July to June this year ambayo imeisha tu mwezi uliopita July, tumekuwa na cases 1229 ya mimba za mapema, na hiyo data inachukuliwa kwa ANC pale kwa clinic. Wote ambao wanakuja clinic ya kwanza wakiwa katikati ya umri wa miaka 10 hadi 19.
Ripoti hii ya idara ya afya imethibitishwa na simulizi ya Jane na Lucy ambao sio majina yao kutoka Mwatate, ambao waliingia kwa mahusiano ya kimapenzi wakitarajia kulipiwa karo ya shule na mahitaji yao kama wasichana, jambo ambalo halikufanyika.
Ilibidi niende juu niliambiwa naweza lipiwa school fees na mwenye aliniambia alikuwa anataka twende naye. Tukaenda nikampea 3 days, haku respond simu yangu, kabidi niachane na yeye. From that day nikakaa almost one month ndio sikuona siku zangu, nikamwambia I'm pregnant, akaniambia we sikuwa tayari. Nikamwambia nitafanya nini? Akasema twende nitoe. Sikupenda, nikamwambia siwezi toa juu sijai jaribu.
Mi ni mama wa watoto wawili. Wa kwanza nilimpata nikiwa na miaka 16, but nilivyoambia huyo boy niko na mimba hakurespond. Alikata mimba ikiwa na miezi 7.
Nikamwelezea Madamu Evan, nikamwambia mimi niko hivi na hivi na hii ball nimepata, mwenye ball amekataa ku accept. Ameniambia mimi nijipange na hali yangu. Ndiye akaniambia niende kuja, kuna group ya Teen Moms Januari nianze kuja.
Ripoti hiyo imeonyesha eneo bunge la Taveta linaongoza kwa wasichana 517, Voi 328, 300 Mwatate na 126 Wundanyi. Takwimu hizi ni tishio kwa jamii na afya ya watoto wanaozaliwa na watoto wa kike Taita Taveta endapo jamii na serikali hazitashirikiana kutafuta suluhisho.
Taveta sub county tumekuwa na 517, Mwatate wamekuwa na 300 cases ya mimba za watoto between 10 and 19. Tukikuja Voi sub county tuko na 328. Tukienda Wundanyi tuko na 126. So ile inachangia sana ni Taveta, ikifuatiwa na Voi, ikifuatiwa na Mwatate, alafu ikimalizia na Wundanyi.
Kulingana na takwimu hii inaonekana kuna wengi, hata ni hawa tu 100 tuko nao hapa, lakini kuna wengine hawataki, na sababu hawataki ni vile labda wanaona mtu anataka kujua maisha yao zaidi, but our main key goal ni mtu arudi shuleni aweze kujimudu.
Mahali nimefika hapa naona kama nimesaidika sana, maanake kwangu mimi uwezo wangu ulikuwa umebaki ni either nijiue ama nikizaa huyo mtoto nimwache alafu niondoke zangu.
Hata hivyo, ni afueni kwa wasichana hawa baada ya hospitali ya Mwatate wakishirikiana na wahisani kufadhili masomo ya biashara ili kukimu kimaisha na waendelee na masomo.
Mara nyingi inachangiwa na umaskini ambao uko katika kaunti. Mtoto anakuwa hapati zile bidhaa za lazima, za muhimu. Sasa kuna wale ambao wana take advantage ya wale wasichana ambao hawapati vitu ambavyo ni vya muhimu wanavihitaji, wanawapatia zile vitu ambazo ni very basic wanafaa kupatiwa na wazazi, alafu wanawahoodwink, wanawalure into early sexual intercourse. Hiyo ndio inachangia sana mimba za mapema.
Na counseling sessions tukazungumza kipindi kirefu tu na wao wakakubali, tukakubaliana nao kwamba hii ni safari na si ya mtu mmoja, Tutaleta kila mtu on board. Hakuna mtu atakuwa shabiki, ni wao wakirudi shuleni na wapate, kama mtu alitamani kuwa daktari awe daktari, alitamani kuwa mwalimu au mwalimu, alitamani kuwa mchungaji au mchungaji, yaani ile ndoto yake ya maishani itimike.
Wahudumu wa afya Taita Taveta wanahofia idadi hii ya wasichana wadogo kupata mimba huenda ikaongezeka, huku wito ukitolewa kwa serikali, viongozi na jamii kushirikiana kuhamasisha wasichana kuhusu haki zao na kuwasaidia wale walioathirika. Hezron Kimari, KTN, Mwatate, Taita Taveta.